YouTube channel. Don't forget to like, comment and subscribe. And if you're new to the channel, please subscribe. And I'm here with my best friend Valentino, all the way from Western.
Kuna joto. Au unadanganya watu sitoki Western.
You are?
Hiyo ni Dorcas alisema natoka Western. Mimi sijui alitoa hiyo wapi.
Yeah. Mm-hmm. So today we are here.
Waambie Dorcas ni yule ako behind the scenes.
Okay, and we have other people behind the scenes. So, and we are here to talk about a certain topic. So Valentino, you got the topic. Yeah,
Ah, hatukuwa tumepractice hiyo.
we have.
Okay. Nasikia joto. Sawa. Nasikia joto.
So,
Okay. Sijui kizungu. I don't know English. English content. No, me no. Acha kucheka.
You try.
I will try.
Mm.
Sina content.
You got the content.
Okay.
Okay, let's talk about life in Australia. Valentino, what do you mind telling us about your life in Australia?
Where do we start?
Start from where you started, they picked you from the airport and all the way down to where you are now.
Airport. 2016.
Oh.
2016.
Mm-hmm.
Mimi ni alumni huku.
Okay.
Yeah, mind you know, ma Neanderthal.
Mm-hmm. Mm.
Ilikuwa gani?
Okay. About life in Australia.
No.
Mm.
Neanderthal period. Ilikuwa Neanderthal ama?
I don't understand what it is.
It was Neanderthal period. 2016.
Mm-hmm.
Boy wenyewe amemuoa kuku hivi.
Mm.
Ameland tu hivyo maeneo.
Mm-hmm.
JKIA, hapana sio JKIA. Perth Children's, I mean sio Children's Hospital.
At airport.
Perth Airport. Unafanya nacheka sana. Perth Airport.
Mm.
Unaona magari zimejaa.
Uh-huh.
Mimi nikafikiria aje hiyo do. So jina yake unatetemesha hapa nje.
Ah. Anyway, generally my life in Australia has been different.
Eh. Mm.
Me, I came, I had like my own brother was here already, so it's different from maybe you, I don't know, did you had somebody before?
Ah. Mm.
Ulikuwa na mtu yoyote hapa Australia?
Mimi nataka ku question familia yetu. Familia yetu hakuna mtu alikuwa anajua Australia. Sijui mlikuwa wapi? Anyway, mimi unajua watu wanasema, sister yangu. Ah, kuna sister huko. Mimi ndio first born kwetu.
Mm. Oh.
Ati oh, auntie yangu. Wapi? Sisi ndo tumeomoka kwetu.
Mm.
Kuna mtu alikuwa anajua Australia.
Mm.
Lakini ma grandmother zangu wakiwa nini wakidate wazungu, wangu walikuwa wapi?
At least wako walidate wazungu. My grandmother never knew.
Ah ah, unajua watu wengine wacheki, watu walikuwa na date wazungu.
Mm.
Ah, nashangaa. Ah, grandmother yangu alikuwa wapi? Hata angecheza kie.
Oh yeah, for real. Pia my grandmother. Tuko now. Somewhere.
Ningekuwa pointi fulani hapo hivyo nje na tesa. Na tesa.
Mm.
Anyway, itakuwa short na kinaanza.
Mm. Okay. Mm. Yeah, so my life was different. I had a brother, but I had to sort my life as well because it was like, hey, why did you come?
Bana.
Mm-hmm. And I was like, oh, I just came to start my own life too.
Brother yako alikuacha kwa mataa?
Yeah, alisaidia, but alikuwa ananiambia mbona nimekuja. Hadi ningekaa.
Okay. Ah. Mi siwezi acha sister yangu kwa mataa.
Mm. Ah, unajua tuko na brothers wengi, so niko na brothers na niko na sisters wengi.
Ah.
So maybe he was thinking of the other brother or the other sister to come. But me.
Lakini wewe uko afadhali brother yako alikusaidia. Wa, kuna mtu anaitwa mamangu. Ah, mama sister yangu hatari. Mama sister yangu hatari.
Ah.
Alikwambia, nimekufikisha Australia.
Mm.
Haya, kazi yangu imeisha.
Oh, really?
Boss, mimi karibu mimi na wase wa street hivi kwa nini huko hivyo mtaa kwa kimoja.
Mm. Mm.
Nimekula life huko hivi wewe.
Mm. Mm.
Kumbuka nashikwa na machozi.
Ah, I know.
Lakini ni joke, ni joke.
Mm.
Ah, mamangu aliniambianga, wewe, nimekuleta huku hivi.
Mm.
Kazi yangu imeshaisha hivyo.
Mm.
So jitafutie.
Mm.
Life ikaanzanga, nikapatana na ngawa se.
Mm.
Ndio wamenijenga.
Mm.
Ndio maana niko hapa hivi leo. Yeah.
Oh, yeah, that's good. For me, it was just my brother, school, life, and yeah, but kutafuta kazi ilikuwa ngumu. I used to print my resume and put in people's mailbox, and it went to a point where
Ngoja. Oh, wow. Ulikuwa unaweka kwa mailbox za wase?
yeah, kila mailbox, any mailbox. I'm very sure even where I used to live near my house, I used to put my resume in their mailbox, or I write a small letter and say that, oh, I'm a cleaner, I can clean the dog, I can clean the cat. And then I just put them in the mailbox and I put my number and my address just in case they can call me.
Ulikula ngumu.
Yeah, and I used to. Mine was different. What about you? Did you for a job?
Ah, yeah. Mimi unajua boss, nimeshaitafuta kazi ya kuosha train. Sio joke.
Mm,
Lakini unajua Muhindi, ilikuwa Muhindi. Huyu msee ni conman.
mm, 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 mm,
Wahindi ni majokes. Hapa hivi nje usicheze na Wahindi. Sasa nile nimeenda sijui msee anaishi Rockingham.
mm,
Nasikia okay, mimi sitembeangi.
mm, mm.
Nasikia tu sijui Rockingham. Msee nimechapa nini mafuta mpaka Rockingham.
Yeah.
Ah, msee ameniambia, wewe nipatie tu hivi 500 ya kuregister.
Mm,
Ah, wa. Nikatafuta 500 nikampatia.
mm,
Unajua nilingoja wiki 2 kuona hiyo kazi hakuna.
mm. What?
Ai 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 boss.
Your money went like that?
Ilibidi nimeanza kumtafuta tena.
Where did you find him?
Ai ai. Ah, niona uko na receipt, uko na namba yake. Unampigia tu nini simu.
Oh. Mm. Was it through an app?
Hapana, nilienda hadi kwake kwenda Rockingham ati kumpata ati sasa unaenda interview hivi.
Oh. Oh, okay. Mm.
Sijakwambia.
Mm.
Kuna siku sikuwa na job.
Mm.
Ilikuwa ma December hapo hivyo.
Mm. Mm.
Kazi imeenda sijui sideways.
Mm.
Ah, nimechapa nini new year bila kazi.
Mm.
Majanuari hapo hivyo nikaanza kutafuta CV. Sasa akaniambia, kuna hii staff inaitwa Flexi.
Mm.
Imetangaza hapo hivyo.
Mm.
We fanya hivi, tafuta CV, tengeneza CV.
Mm.
Sai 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 tu naenda kununua kuchukua badge yangu kutoka huko hivyo.
Mm.
Sasa mimi natafuta CV sijui ati cleaning.
Mm.
Kufika nini Flexi, wananiambia, tukumbuka apply tu makazi hapo hivyo, niko na lapi nimechapa nimefanya hadi administrative kazi, kwa apply ati kazi za administrative.
Mm. Mm.
Nimefika hapo hivyo ofisi ya Flexi. Hawa sasa wananiambia, CV yako iko wapi?
Mm.
Nikawapatia CV. Ah, umefanya hadi Crown.
Mm.
Crown ndio nini?
Okay.
Ambia, hii agency iko hapo hivi.
Casino.
Mimi sikuwa najua ni casino ati hoteli. Ambia, hii agency iko hapo hivi tao tu nilikuwa nafanya nao. Ah, kwamba chocha Crown ati ni agency, kumbe ni hoteli.
Mm. Mm.
Ah, boss, niko nje matamba.
Oh. Mm.
Hakuna kitu natambua. Ameniambia, ilikuwa na Thursday. No, it was on a Wednesday.
Yeah.
So they told me on Friday, come with your CV, no, and documents na kila kitu.
Mm. Mm.
Nikafika nyumbani. Naona nimeapply ka clean. Nimefika nyumbani naendelea tu kuapply jobs na natupa tu CV kila mahali, administration, finance, accounting, secretary, wapi.
Mm. Mm.
Ndio kiasi kiasi na apply hadi za caring, cleaning ni nini.
Mm.
Ndio kiasi kiasi nakoliwa.
Mm.
Naona umeapply job hapa hivi nini kama Kiara sijui anatuma na mayanche mpuko hivyo huko hivyo.
Yeah. Mm.
Ah, nikamwambia eh. Ah, ni wewe umetoka hapo hivi kama nini na CV ya clean. Nikamwambia boss, eh, ni mimi. Ah, au so ungesema unafanya hizi stuff zote.
Mm.
Kaambia basi kuja Friday na nini na documents zako.
Mm.
Na hivyo ndio nilipatanga job ya kwanza.
Flexis.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah, ya pili.
Mm.
No, I think ni ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ya aibu.
Mm. Mm.
Nimesha no, I think ilikuwa kazi ya nne.
Mm.
Ah, yeah, kazi ya nne. Ya kwanza nilikuwa na cheki hizi zenye wewe unafanya nini? Inaitwaje? Hizi hivi ulikuwa una supply ma resin. Sasa mimi nilikuwa na supply hizi ma nini?
Papers, yeah.
Hizi zenye unapatanga hizi ma zinaitwangaje?
Oh.
Hizi ma
Letters. Hii yenye inatokanga ka sijui like pamphlet.
hizo sasa.
Mm.
Ah, kizungu.
Mm.
Hizi ma catalogs sijui manini, sijui catalogs ni nini.
Mm.
Ah, sijui catalog ni nini.
Mm. Mm.
Nilikuwa na supply hizo vitu. Nilikuwa naishi Joondalup hiyo time. Ah, kazi nafanya hadi Edgewater mtihani. Nilikuwa na bike. Ah, nimezunguka wewe. Hii kazi hainisaidii. Nikaanza kufanya nini? Inaitwaje hii kama Uber Eats lakini sio Uber Eats. Nilikuwa natumia
Na baiskeli ama ulitumia gari?
nilikuwa nafanya zote.
Na baiskeli.
Ai ai ai, boss.
Ulikuwa unafunga baiskeli yako nyuma?
Nilikuwa natumia bag yangu.
Oh, ukitembea pia.
Sasa bag yangu haikuwa boss, sasa ilikuwa Uber Eats ya hotel, ilikuwa ya kebab shop fulani hapo hivyo Joondalup.
Ulikuwa unalipwa ngapi?
Ah, boss. I think yako ya hawa ndio ilikuwanga yangu ya nini? Yangu ya siku.
Mm.
Ah, nimeitana hapa hivi.
Mm.
Nikiwa nina gari yangu tena ilikuwa ilifika mahali ikaanza kuchemka kwa njia.
Oh, yeah.
Ah, niko na chakula wenyewe hapo hivi kwa nini kwa boot, lakini gari imechemka. Nafika mahali naweka maji, naendelea na safari.
Mm.
Na chapa hadi Makindros, unajua Kinross?
Yeah, najua Kinross.
Kwa hivyo juu.
Mm.
Wa, nimetumia Kiswahili, watu watarada, watu maviewers wako watarada.
Mm. Watakuwa sawa.
Maviewers wako, anyway. Nimefanya hadi nini kudistribute food hapo hivyo.
Mm.
Hiyo ilikuwa job ya pili.
Mm.
Ah, ndio nikaanza nini hizi sasa ati nimeomoka, nikaanza ati caring ya kwanza huko hivyo Bull Creek.
Mm.
Nilikuwa nachapa safari wewe Joondalup mpaka Bull Creek.
Wow, that was really far.
Check. Nilikuwa naamkia asubuhi.
Mm.
Ah, saa 1.
Mm.
So imagine your time. Nachapa train mpaka huko hivyo.
Eh, hey. Mm. Tell you.
Wewe ilikuwa kali, ilikuwa kali.
Sasa ni kuosha watu.
Ah, usiseme wewe.
Mm. Na kusugua na kuwipe.
Alafu na unajua sikuwa najua nini nafanyika. Mimi ni mgeni. Naenda hivi kama ati napewa shift ya jioni.
Mm.
Nashangaa nini mtu anafanya. Juu mimi sijaiambiwa, unaona. Sasa sijui, naenda tunatembea, unaona unatembea, unatembea, unaenda huko unafunga mlango ya mtu huko anatoka wako sawa. Unamuuliza yeye unahitaji kitu?
Eh.
Hadi saa 3 nafika.
Mm.
Sijui hata watu walikula nini, sijui nini, ati dinner nini, nini, mimi sikuwa najua kitu.
Mm. Aya, walikuwa hawakukuonyesha kitu ya kufanya?
Nani sasa nakuonyesha?
Okay. Mm.
Ah boss, umepitia?
Mm.
Boss. Hiyo nikaachananga naye kunijenga. Lakini niliona kama nime lose.
Mm.
Ndio nikaanza sasa hii kazi ya kutafuta nyingine ya flexi sasa.
Mm.
Hiyo ya nne sasa.
Mm.
Hapo ndio sasa nilisemanga mimi nafanya cleaning. Nikaanza cleaning kwanza, ndio akaanza kunituma sijui ma huko hivyo juu.
Mm. OC.
Ah, si nimeanza juzi.
Mm. Young chef. Mm.
Boss, nimechapa kalesa.
For aged care, si ndio? Mm.
Nimechapa kalesa huko hivi.
Mm.
Kutamak.
Mm.
Nimetembea mtiangu.
Umetembea kweli wa.
Msee, zangu ngumu.
Eh. Mm.
Wewe umepitia gani?
Mm. Mi nilifanya cleaning kama domestic cleaning nimefanya.
Wewe ulifika kama umeomoka.
Ah ah, hiyo kazi haikuwa rahisi. Unafika nyumba ya mtu ni safi, ni safi, hakuna uchafu.
So ulikuwa unafanya nini?
Unashangaa ufanye nini? Kwanza hawa ndio walikuwa na complain.
Unacheki mlikula soft.
Sasa wanasema like hujafanya kazi poa, sijui nini. Mimi nilifanya kitchen and masufuria kubwa. Just imagine mi mwenyewe kwa hizo masufuria tu zote kubwa hivyo. You are like, what? Chef sahii anakuja anakutupia. Na anakuambia, anakuita, "Come clean this."
Ay, yeah.
Sasa you are like, where do I start from and where do I finish from? Naelewa.
Aha.
Na saa hiyo wewe ndio kwa restaurant mzima maybe almost like 200 people watakula that night. Na wewe ndio unaosha. Utoshe hiyo vyombo, utoshe hiyo vyombo. Ikifika karibu 10 o'clock, restaurant imefungwa. By 10 hiyo 10 wanataka ukuwe umemaliza. Usipomaliza, manager anakugombanisha. Anakwambia you are too slow, sijui nini nini nini. Na unajua you're only one person running the dishwasher and putting away the dishes and running them.
Ah, ulikuwa unatumia dishwasher?
That was the, yeah, tulikuwa hata pia uko na dishwasher.
Mimi nafikiria mnaanza
Do you think you can carry those plates and put them away quick? There's so many, yeah, there are a lot of them flowing.
Ah, kitu rahisi. Nyi mmekula soft mnalia.
No, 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 no.
Nyinyi wale watoto wa Bombay mnateta.
That job was really hard. Alafu after that they are putting the bins in the bin, like all the leftover food wameka kwa bin. Alafu wewe you need to dispose it. And you know how they are heavy. Remember they are almost like something like 70 kgs and me myself I'm 40 kgs.
Sijawahi fanya kitchen art, siwezi jua.
What? That's heavy.
Unajua psychologically speaking, unaweza inua double your weight.
Mm. No, I can't.
So 40 by 2.
It was killing me.
Ah, basi unachapa chapa nusu nusu. Lakini wewe nyi watu wa mabombe mmezoea.
Mm-mm. Besides hivyo, si ati hiyo peke yake.
Mnakuja hivi mnaomoka azini sasa mnasema hizi ni gani?
But nilikaa huko sana. After hiyo sasa nikatafuta kazi ya disability. Sasa ndio nimefanya disability, sijaitoka.
No wonder unanuka pesa huko hivi nje.
Nani alikudanganya? Kuna pesa.
Jina yako maarufu.
Achana na mimi.
Okay. Sasa before kuja huku hivi, life yako ilikuwaje huko hivyo nyuma?
Mi nilimaliza tu high school. After kumaliza high school, nikakaa one year home.
Ambia watu ulimaliza high school lini?
Nimaliza high school kitambo, almost a few years ago.
Tuambie tu, tuambie.
Nimaliza high school, after kumaliza high school nikakaa one year home and I came to Australia.
Ah, specificity. Ulikuja huko lini?
Probably 2015.
Oh. So alimaliza 2015 akakaa one year home, that is 2014.
Mm. Uh-uh.
So alimaliza 2013 on record.
Yeah, nimaliza 2013.
Kasi 13 2014 na akakaa 2015 ndio akakuja 2015 mwisho July.
July huko. July ama ilikuwa September, yeah.
So alikaa one year. So alimaliza 2013.
Nimaliza 2013.
Ah, hesabu tulipata ma A.
7 years here down the line. Hesabu nilipata A. Eh, ungejua maths niliua nje.
Walai, unafanya waonyeshe hizi hesabu.
Mhm. Hey.
Hesabu, ah, tuko nazo kwa fingertips.
Mhm. Oh, sijali. Tajua.
Matata.
Yeah, but after those generally ukikaa Australia for long, ndio life ina get better. Ama unaonaje?
Mimi niliambiwa, mi nilikuwa kwa shule ingine mbovu.
Mm.
Sijui kwa nini zangu zinaniendeanga style nini, kila kitu zote zinaenda left.
Mm.
Nilikuwa kwa high school fulani hapo hivyo. Ingine strict.
Mm.
No hard feelings. Makadho nyinyi mko na strict.
Inaitwaje?
Nilikuwa nasomea Nakuru huko hivyo Rongai.
Inaitwaje? Mm.
Rongai Nakuru.
Mm.
Producer unacheza na sisi we, tutakuja hapo hivyo kupiga. Nilikuwa nasomea huko hivyo Nakuru, Rongai. Ah, shule ilikuwa strict.
Mm.
Sasa ni ile it was a little bit like not weird.
Catholic school.
Yeah, it's Catholic, but sasa ni ile strict sana, unaona.
Mm.
Sasa ni ile unapata nyinyi mlikuwa sijui na hizi ati oh mnafanya mnaosha madarasa, mnafanya acha kuomba.
Kuomba. Mm.
Nyinyi mko na nawaambia ni mabombe.
Tulikuwa tunaosha. No, we used to wash our classes.
Ah,
I remember, I think we used to wash them.
once a week.
But I mm.
Ni mabombe, sijui ati weekend. Sisi kila siku asubuhi na jioni.
Mm.
Aye bana, unatoka hapo unashangaa. Mimi ni mboch nini? Unacheki. Sasa ni ile bana.
Ndio mlizaliwa na silver plate on your hands.
Sisi kwa asubuhi na jioni mamboji tunatumika tu wapi?
Yeah. Mm.
Ah, hiyo shule.